Swali linasema hivi, ni mara ngapi ukifanya masturbation utaanza kuathirika? Swali zuri. Hapa iko hivi, hakunaga idadi kamili ya kufanya masturbation ndipo unaanza kuona athari. Okay? Muda wowote utaanza kuona athari. Na hii kwa nini iko hivi? Ni kwamba wanaume tunatofautiana kimwili na kisaikolojia. Kwa hiyo kila mtu ataathirika kwa muda wake kivyake vyake kulingana na namna ambavyo anafanya masturbation. Kuna baadhi wanashauri kufanya masturbation si tatizo na haina shida ukiwa unafanya mara moja moja. Lakini iko hivi ndugu yangu, mi nasema ni tatizo na hautakiwi kufanya kabisa, na haina hata haja ya kujua ni mara ngapi ukifanya ndipo utaanza kuona athari. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ni kweli leo utafanya mara moja, alafu kesho utafanya mara moja pia, kesho kutwa utafanya mara mbili, mwezi ujao ni mara nne, mwaka ujao utajikuta unafanya zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu ndani ya siku moja. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu mwanzo utaanza kidogo, lakini kadri utakavyozidi, siku zinavyozidi kwenda, unaanza kuona ni kama starehe fulani hivi. Kwa hiyo utajikuta umekuwa raibu wa kufanya hiyo masturbation. Unavyokuwa raibu, manake ni tayari unapelekea athari kubwa sana katika mfumo wako wa nguvu za kiume, hasa kwenye mishipa yako ya damu, kwenye maumbile yako ya kiume, mishipa ya fahamu, ubongo pamoja na homoni ya testosterone, hali ambayo inasababisha upate tatizo kubwa la nguvu za kiume. Na ndiyo maana nakushauri usifanye masturbation kabisa. Inawezekana kutokufanya masturbation, jitahidi kujizuia. Kama itakushinda, kama mazingira yanaruhusu, basi ni vyema ukaingia kwenye ndoa kuliko ukaendelea kufanya masturbation. Kwa ushauri zaidi utachukua namba kwenye bio, popote ulipo, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, nami nitakusaidia. Karibu sana.